Kwenye nafasi ndio anafunga huyo, inakuwa ndio imekimisha hiyo.
Umeionaje performance ya mwamuzi aliyechezesha mchezo wa leo?
Siwezi comment kwa maamuzi.
Zawadi ya jezi namba 17.
Ni bahati mbaya sana. Alisema baada ya ushindi. Msimu uliopita alipokuja hapa mimi nilimpa jezi kabla mechi haijaanza. Sasa kwa nini anasubiri mwisho? Kwa sababu alikuwa hataki kuitoa. Alikuwa anataka kuitoa, angetoa mwanzoni. Ina maana kama tungeshinda sisi asingenipa. Kwa hiyo zawadi hiyo sio zawadi. Sio zawadi hiyo. Sio zawadi hiyo.
Azam mnajipangaje sasa baada ya matokeo haya?
Ya, bado msimu unaendelea. Tuna vingi vya kugombania. Ligi inazidi kutopotea, lakini kuna kombe la shirikisho la Azam Sports. Baada hapo narudi kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa, kwa sababu mchezo unaokuja tarehe 13 na Polisi Tanzania ndio huo ambao uko mbele yetu sasa.
Nduli ilizungumza kwamba mna tabia ya kufukuzana baada ya matokeo kuwa mabovu. Aliwaomba kwenye hili lisitokee. Labda unaweza kuelewekaje hapa?
Sisi labda na sisi ndio tulimfukuza Antonio Nugaz, sisi ndio tuliwafukuza na wengine wengi. Kwa sababu kama ukiangalia watu kufukuzana, taasisi ziko na tabia hiyo, watu wanafukuzana kila sehemu. Hata yeye asubiri atafukuzwa. Walikuwepo wenzake pale, walikuwepo akina Francis Lucas huko nyuma, sijui kama anawajua. Alikuwepo kuna brother wetu mmoja toka TBC pale alikuwepo na anyway, ndio maisha yako hivyo, maisha ya mpira yako hivyo, anafukuzwa huyu anaingia huyu, nafasi inapatikana.
Kazi njema Zaka.
Asante sana.
Zaka, kuna watu wanajiuliza Azam wapewe nini? Mashabiki, shabiki ambaye anajiuliza hivyo unampa jibu gani?
Apewe na nani?
Na yaani inaonekana Azam wana kila kitu,
Apewe na nani? Ah, ni Azam apewe nini na nani?
kwa mafanikio ambayo Azam wanayo nje ya uwanja na nini.
Mimi ningetegemea wewe hilo swali ungelijibu huko huko. Yaani hilo swali haitakiwi kujibiwa na sisi. Kwa sababu
Zaka, ulisikika kabla mchezo kwamba watu walipokuuliza kuhusu Fiston Mayele ukasema ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine. Je, alivyokuadhibu leo una neno gani juu yake?
ili nadhani katika msimu huu inawezekana ikawa goli la 25 au 26 tunafungwa. Tumefungwa na watu wa kila aina. Yaani kutufunga sisi sio kipimo kwamba kutufunga sisi wewe ndio bora. Tumefungwa na wachezaji wengi sana. Yaani hili goli letu la 25 26 tunafungwa. Kwa hiyo hamna kipya.
Ni wa kawaida basi.
Kawaida tu. Kwa nini kipa kile cha hatari mkiona? Ni kawaida tu. Yaani ngoja kwanza. Mechi ya leo imefungwa magoli matatu.
Yes.
Mayele kafunga ngapi?
Kafunga moja.
Roger Kola kafunga mangapi? Sasa uliza swali hilo kwa Roger Kola. Utauliza hilo swali? Si goli moja, magoli matatu yamefungwa. Kwa kawaida tu. Angefunga hat-trick sawa. Hebu niambie. Wewe katika mafradi umeshashuhudia Tanzania. Huyu Mayele kuna mechi kafunga goli mbili msimu huu. Wewe mafuadi unaojua Tanzania umeshaona anafunga goli moja moja. Hat-trick wanafunga. Sasa hiyo kuna tofauti gani? Ile moja moja kama anavyofunga Lusajo anafunga moja moja hivi hivi, kama anavyofunga George Mpole ni hivi hivi. Hamna cha tofauti. Angekuwa anapiga hat-trick leo, kesho anapiga brace, unasema yes hapa kuna mtu. Lakini hii moja moja kawaida tu.
Lakini kocha alionekana muda mrefu analaumu kuhusu mwamuzi. Umeridhishwa wewe binafsi na maamuzi ya mwamuzi?
Refa ana assessment, nadhani yule referee assessor atakuwa ameridhishwa naye. Mimi sio kazi yangu kuzungumzia maamuzi.
Shukrani sana.
Asante sana.